Himself. Wewe mwenyewe unajikopi mwenyewe kwa nyimbo. Nyimbo hii umetoa hivi, alafu the next song unasikia ni copy ya ile nani previously. Ile yenye umetoa last month na yenye umetoa huu mwezi zinafanana. Melody ni ile ile, unashindwa sasa huyu hana creativity ama ni nini? Ni juu ya nini sasa? Utapata the main reason ni juu sasa huyu jamaa hajui kucheza gitaa, hajui kucheza piano. Sasa ungekuwa unajua pia ingekusaidia kuwa creative. Ingekusaidia kupata new idea nani za composition. So and the next point naweza nikasema ni keeps your creativity alive. Hiyo ni kitu ambacho naweza nikasema kama wewe ni mwimbaji na unacheza piano, unacheza gitaa, itakusaidia pia kuendelea kuwa alive, like naweza nikasema haupotezi kipaji chako. Kuna mtu anakaa wiki 2, wiki 3, yeye ni msanii, hajafanya mazoezi. Wapo. Anakaa wiki 2, wiki 3, wiki 4, yani mwezi unachapa kabisa, unapita, unaisha, hajafanya mazoezi hata siku moja. Kwa nini? Hana motisha. Angekuwa anajua kucheza gitaa, angekuwa anajua kucheza piano, ingemsaidia kufanya mazoezi. Like ati unaweka beat kwa BT, unaweka kwa Bluetooth hiyo nani hiyo beat and then ati unacheza hiyo ngoma ndio unafanya mazoezi. Ukikosea pahali unaenda una slide, unarudisha backward, unarudisha mwanzo, ati imenipita pahali ya verse imenipita, unarudisha nyuma. Can you imagine? Ungekuwa unajua kucheza piano, hata ukikosea unaendelea tu, una change melody, unacheza, una continue. Guitar ni hivyo hivyo. Na naweza nikasema pia unapoingia kwa studio, like wewe kama umejilimit ukaamua kudownload hizo beat, ukaamua kufanya hivyo na hujui kucheza guitar, hujui kucheza keyboard, itakulimit wakati unaandika nyimbo yako. Kuna vitu hautaweza kufanya vile ambavyo unataka. Ni hiyo point nimeisema. Na ukienda kwa studio pia, tuseme umepractice na hiyo beat ya kudownload nyumbani, alafu umekuja studio. Wakati umekuja studio, umeingia studio, na kuambia na kuhakikisha bro, vile venye wewe ulikuwa unafanya huko nyumbani, zile melody zenye umezoea kusikia kwa ile beat yenye ulikuwa nayo, umeficha uleti, hata ukileta pia itaharibu nini zangu, creativity zangu kama producer. Sitaweza kufanya vile mimi nataka nafaa nifanye, sababu wewe ukileta new project, new idea, na unajua kuimba vizuri, ulifanyia practice nyumbani, na sasa unakuja tufanye hapa kazi, sasa unakuja kwa studio tufanye kazi, ndugu yangu nakuahidi inakuwa ni rahisi. Uliza producer yoyote usikie akikutana na mwimbaji mwenye anajua kucheza gitaa, mwenye anajua kucheza keyboard, mwenye anafanya mazoezi kwa gitaa, aende studio kwake na kuambia, muulize, atakwambia nini ambacho anakutana nacho. Number one, ita save time kutafuta melody, sijui kutafutana na loop. Hakuna mambo ya kwenda kutafutana na loop sijui nini, hapana. Kila kitu kitakuwa ni smooth, itakuwa ni rahisi. And pia naweza nikakwambia kitu kingine, kama umefanya mazoezi nyumbani, utakuwa kwa gitaa, utakuwa unajua nilicheza progression gani, chords gani, melody ikoje. So ikishakuwa rahisi hivyo, ukifika studio unamuimba na unamuimbia producer, and then na ile melody yako wewe mwenyewe kama umesahau, lakini unakumbuka kwa gitaa vile ulikuwa unaenda, unasema pro, nilikuwa naenda hivi na hivi, nilikuwa naenda hivi, kodi hii fulani na hii na hii fulani, progression yangu ilikuwa ni hii na hii, nilikuwa naenda 1 4 1 5, nilikuwa naenda 1 6 1 nani 5 4. Wewe unajua nilikuwa naenda hivi. So jifunze tafadhali, take your time, amua from your heart, amua kabisa kutoka moyoni mwako, useme mimi nataka nijifunze kucheza gitaa, nataka nijifunze kucheza piano, kwa sababu producer wako ukifika kwa studio nakwambia ukweli atakubadilishia key. Mara nyingi utapata amechange key yako, sababu wewe hautakuwa na uhakika wa vile ambavyo una flow. Sasa akiona wewe huyu, wewe uko left, uko right, uko center, uko down, uko up, bro, sasa ataamua kupee key yake yenye anaona inakaribiana na venye huku namwimbia kwa studio. So machache yenye naweza nikashare na nyinyi, yenye naweza nikasema ni hayo. Na ninasema ni asante kwa kuwa pamoja nami, na kama umeendelea kutazama hii video, najua kuna kitu ambacho umejifunza. And the closing part naweza nikasema every 10 minutes of practicing, ile practice yenye unafanya kwa dakika 10 tu kila siku ya kucheza gitaa, kucheza piano, na pia unajua unakuwa unaimba, unacheza gitaa, inakusaidia sana and it will increase your creativity, na itasaidia like how people see you as an artist. Hiyo nilikuwa nimesema hiyo point, but ningependa kuiemphasize ndio at least uelewe kwa nini nasema hivyo. Itasaidia watu kwa community, Fans wako, wasanii wengine wenye utahitaji kufanya collab na wao, itafanya waweze kuona image yako vile iko, waweze kukupea respect yenye unastahili. Kama wewe hujui kucheza gitaa, hujui kucheza piano, hata hujui kuimba vizuri. Na pia ningewaibia siri, ukijua kucheza gitaa na ujue kucheza piano, kama wewe ulikuwa hujui kuimba vizuri, ita boost wewe kujua kuimba, itakusaidia, yani itakuboost kwa uimbaji. Which one are you going to start with? Are you going to start learning with guitar? Unaenda kuanza na piano ama na guitar? So drop your comment hapo below tusikie kama kuna kitu chochote umewahi experience. Na video imekuwa ndefu, nitaomba mniwie radhi na tupatane kwa video ambayo itakayofuata. Asanteni sana.